Bwana, mechi imekamilika. Mnyama akiwa katika ardhi ya Eswatini anapata ushindi wa mabao 3-0. Kibu Dennis Prosper pamoja na Wilson Nangu wanaipa Simba mabao matatu kabla mchezo wa marejeano katika dimba la Benjamin Mkapa. Nipo na Othman Habibu hapa aka Bigi. Yeye ametizama mechi, ameitizama Simba ya Dimitar Pantev. Ana nini cha kutueleza? Baba, leo umeshangilia?
Mwanangu mpaka sauti itaka kupotea. Da, sio poa. Kwa sababu mimi napenda kusema kitu kimoja kwanza. Namshukuru Mwenyezi Mungu katika game yetu ya leo sisi tumeshinda. Lakini sio tu kushinda, tumeshinda ushindi mnono. Unajua kupata goli tatu ugenini sio jambo rahisi. Kama unabisha kamuulize anaitwa nani Folini yule?
Romain Folz.
Romain Folz mtoto wa mzee Mwandambo, kamuulize kwamba je, kupata goli tatu ugenini ni kazi rahisi? Kwanza nimpongeze kocha wangu Dimitar Pantev, pia nipende kuipongeza management ya Simba na nipende kuipongeza timu yangu yote kwa ujumla. Lakini leo cha kimenifurahisha zaidi kuona kabisa timu ya Simba imeshinda, lakini sio tu kushinda, yani timu yote inacheza. Yani timu haina mchezaji wa kumtegemea.
Yaani ule mpira mzuri ule.
Yani usishangae hata ukasikia bwana kesho Yakubu Suleimani kapiga hat-trick.
Goalkeeper hiyo.
Wewe ulijua kama Nangu anafunga leo? Ulijua kama Kibu atafunga mbili? Oh, Dimitar Pantev, alafu sisi hatuna kocha ujue. Kocha wetu si Matola, yule meneja.
Meneja hiyo.
Kuna watu hapa walikuwa na kocha na kocha wao saizi hawajui yuko wapi. Wamesema wewe panda ndege ondoka kwenu, mabegi yako tutakufanyia delivery.
Kwani habari za jana umezisikia?
Nazo sema tuziache. Sema nikwambia kitu kimoja. Sisi tumeshinda goli tatu kwa sababu leo taifa lingeingia kwenye aibu nyingine. Kwa sababu jana taifa limeaibishwa. Lakini leo Simba tulikuwa Tanzania mabegani. Tumelibeba taifa, tumefanya makubwa ugenini, tumeshinda goli tatu. Tunakuja kupokea goli la mama. Kwa hiyo niwaambie kitu kimoja. Hii Simba hii ya Dimitar Pantev, tunawaomba tafuteni kocha mapema, tusije kulaumiana, msije kusema mjaambiwa, maana sisi tunachoka kuwaelekeza.
Yaani unawapa onyo mapema.
Tafuteni kocha mapema. Tafuteni kocha mapema, msije kusema mmelogwa. Simba hii ya Dimitar Pantev hatucheki na yoyote. Wewe ulijua kama Nangu leo anafunga? Ulijua kama Kibu atapiga mbili na angeanza angepiga triki. Sisi ndo watoto. Mnyama na hatari wewe.
Yaani mlifanya pale Eswatini kama kwa Mkapa hivi.
Sisi tuko moto. Yaani Eswatini kama kwa Mkapa. Niwaambie tu wanangu wa Simba, game ya marudiano tunakwenda kuenjoy kwa Mkapa. Tunakwenda tena kumpiga goli 5. Na kama Yanga wanabisha tukiwagea hawa wanafungwa goli 2.
Ah, Nsingizini?
Kwa Mkapa hao Nsingizini.
Acha bwana hebu mheshimu Yanga bana Bigi.
Kwa lipi? Kwa lipi?
Kwamba ni huyu amfunge Yanga huyu?
Jana oa kuna mtu wote wa Yanga akinitajia jana Yanga kafungwa na timu gani? Nampa 10,000.
Wale Silver Striker wale.
Yanga wamefungwa na timu isiyojulikana.
Silver Striker anajulikana bwana.
Ukisikia Simba inakwambia tukutane kwa Mkapa hata kama umetufunga, tunafungwa mataifa yanayojulikana, tunafungwa Uarabuni, tunafungwa mataifa makubwa. Huwezi kufungwa Malawi afu mwambie mtu tukutane kwa Mkapa, ni kudhalilisha taifa. Ule ni udhalilishaji. Leo akina Godianga, akina Kevo wameyasikiliza magoli ya Kibu wakiwa wanaitafuta Tunduma. Ni huruma, ni huruma.
Wako mbali kabisa na Tanzania.
Safari ni ndefu. Dereva kila kilomita 50 akwambia mimi nalala. Utampangia. Safari ni ngumu, lakini tuambie Dimitar Pantev mwamba. Huyo mwamba na nusu. Jamani mimi niwaambie tena, hii Simba mlioiona leo, kocha anainua watu watatu anafanya sabu kwa mpigo. Wewe uogopi mwanangu? Mimi niwaambie tena, kile kilio cha wanasimba, lile pila letu biliani, pila mabaiti baiti, pila limerudi sasa.
Ile maana halisi ya lunyasi inaanza kuonekana.
Umeona lile goli la tatu ya assist imepigwaje? Cameraman, umeiona imepigwaje ile? Ndo mnyama sasa yule.
Huyo ndo mnyama yule.
Yaani unainuka kabisa kuona kabisa move ya goli kwamba huyu so anakwenda kufunga. Mimi nimeinuka hapa. Yaani pasi 5 kabla ya goli nimwambia wanangu hii kamba.
Hii chuma hii.
Tunakwenda kufunga, watu tunainuka tunafunga kweli. Kwa hiyo niwaambie kabisa kwamba sisi tuliwaambia msimu huu timu tunayo. Sema itaka kutufelisha si Fadlu Davids. Sasa tunampa salamu huko alipo. Ngoja makundi yaende, sisi tupangwe na huyo Raja Casablanca ya Morocco. Tumwambie kwamba wewe ulituachia, yani ulituacha pazuri. Kuna mtu anaitwa Dimitar Pantev mwamba ana matatu mpaka kwenye kucha.
Yaani wewe mnataka mkiingia makundi mletee pale Raja Casablanca muone mkutane na Fadlu Davids.
Mungu kama ananisikia Mungu, kama Mwenyezi Mungu ananisikia, mnyama akiingia makundi, kete zile zijichanganye, tukutane na Raja Casablanca ya Morocco.
Hebu rudia tena hiyo.
Tuna jambo letu na Fadlu Davids. Alitaka sisi atuache wapi wajukuu wa mzee Mwandambo?
Hii Simba Dimitar Pantev unaitaka ikutane na
Tunachoka sisi. Fadlu alitaka nini Fadlu? Mungu yupo nasi. Kuondoka kwa Fadlu anatugia Dimitar Pantev. Hatuna sisi mchezaji tegemezi. Jana wenzetu wamefeli kila pasi wanampa Pacome.
Kumbe wale jamaa na wao wana Pacome wao.
Ah, bwana uchizi vunga.
Uchizi vunga vunga huyo hatari. Kachukua mpira katikati ya mstari akambanyika kama nyinyi mna Pacome Zouzoua, basi huku kuna uchizi vunga. Kachukua katikati ya mstari na angeamua angefunga mwenyewe. Sema kaona aibu tu kwa sababu maisha sometimes yanazunguka. Usishangae kesho akaja kwa bongo au sio? Sasa angefunga mwenyewe singekuwa dharau. Akatoa pasi ya pili kabla ya assist. Si unajua? Lakini tuambie Simba iliyocheza leo, sabu za mwalimu, anaingia Kibu Denis, anaingia Morris Abraham, anaingia wachezaji watatu kwa mpigo. Unakwenda kabisa kuona Simba inabadilika, Simba iliyoanza ni ya moto. Kwa hiyo tunasema ni kitu ambacho wana Simba tulikuwa tunakitaka. Sisi tuna mwalimu mzuri huyo hapo, kwamba wachezaji wote wanapewa nafasi, kila mmoja anacheza kwa morali. Umemwona leo Nabi Kamara Dimbalakata alivyolimiliki, si umeelewa vizuri? Umemwona leo Wilson Nangu anaingia kucheza pacha na Lucien Deroki, hamna tofauti. Yeye unakuta kama vile ni wachezaji ambao wana combination ya muda mrefu. Kocha ambao wao wanasema ni meneja. Huyu ni hatari. Kwa hiyo mimi niwaambie kitu kimoja. Wana Simba leo tumefurahi dunia mzima.
Imefurahi.
Yaani hatuwadai kwa leo. Tunakuja kuingia katika hatua ya makundi kibabe. Ndugu zetu sasa wanapigia simu waganga, wajui kama makundi watayaona au hawayaoni.
Bwana, mpaka sasa meneja hajamaliza hata mwezi na kikosi.
Huyo Dimitar Pantev.
Lakini impact inaanza kuonekana.
So alitucheka sisi tumefungwa na Al Hilal goli 4. Wao jana wamefungwa na nani? Timu isiyojulikana. Yaani kama una D2 huwezi kuijua timu ya jana iliyoifunga Yanga hadi wewe umeenda shule. Mashabiki kibao mpaka leo wa Yanga wamefungwa afu timu iliyowafunga waijue. Umeona na wanangu wamefungwa na Yanga jana, lakini timu iliyowafunga hawaijui. Yaani mimi nikasema kwamba Yanga jana imefungwa na timu isiyojulikana.
Silver Striker.
Tena wale mimi niwaambie kitu kimoja. Wakishuka airport yao Yanga, kitendo cha kupewa kingola kuondoka nacho Kimbiji, yani hiyo ni matumizi mabaya ya barabara. Wale watakao wapambane na foleni, wapambane na mataa mpaka wanafika Kimbiji kwa kosa la kulizalilisha taifa. Huwezi kufungwa Malawi. Simba tuliwapiga wale big bullet home and away, Moses Phiri anapiga hat-trick pale kwao. Ah, Yanga vipi hawa? Yaani kocha ananuna timu inachekesha na hatari unajua. Kocha minuno muda wote afu timu inatuchekesha tu uwanjani.
Bana, leo Tanzania ni nyinyi pekee mmeondoka na ushindi.
Tanzania mabegani.
Tanzania bara ni nyinyi pekee mabao 3-0.
Singida kwani kimemkutana?
Singida akatoa sare dakika za jioni 1-1.
Alo, kumbe kweli leo Tanzania mabegani. Leo taifa tumeliheshimisha. Goli 3 ugenini kwenye ardhi ya ugenini ni jambo kubwa sana. Ndio maana mimi nasema leo wana Simba wote duniani tumefurahi. Kwanza sio tu magoli matatu. Pira lenyewe ni pira biliani. Ni pira ambalo limetembea kila mtu kaliona. Yaani kila engo imecheza. Mabeki wamecheza vizuri, viungo wamecheza vizuri, mawinga wamecheza vizuri, washambuliaji wametufurahisha. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja tu kwamba Simba hii ndio Simba tulikuwa tunaitaka. Na niwaambie wana Simba kuna moto mkubwa sana utakuja kuwaka. Alafu kuna heshima yetu ambayo ilipotea inarudi. Wewe ukiwaambia leo Yanga tucheze nao watakubali wale.
Hawezi kukubali.
Wanakubali vipi? Kwa mpira huu leo? Wanakuambia subiri watu sajili kocha. Lakini mimi niwape siri moja. Kwani Jadu? Kwani kwa mfano mbona makocha wa kiume wanafundisha timu za wanawake? Kwani makocha wa wanawake hawaruhusiwi kufundisha timu za kiume? Sasa si wana Edna Lema wale.
Wanaruhusiwa vizuri.
Yule kocha wa Yanga Princess. Yule dada mimi namkubali, yule madam ana kitu. Yaani yule katika yule madam Edna Lema ndani yake unapata wale nani yule kocha nini yule? Kocha wa Yanga anaitwa nani?
Aliondoka. Romain Folz aliondoka
Romain Folz, mtoto wa mzee Mwandambo. Mimi napenda kumuita hiyo AKA ipeleke. Aitwa Romain Folz, mtoto wa mzee Mwandambo. Alichoka Yanga kuwaelekeza. Yaani yule kocha ndani ya Madam Edna Lema unapata makocha watatu kama wale. Mimi niwaambia Yanga wasijichanganye.
Anajua mpira.
Kama maji yanazidi unga wamchukue yule mwanadada wa Yanga Princess aje kukaimu pale juu, watafurahi sana. Edna Lema kama wanaweza. Engineer kama unanisikia, wanangu wa Yanga Influencer kina Godi Yanga, kina Fumao, kina Kevo na wenzako. Edna Lema mchukueni aje kuwasaidia pale, mtanishukuru sana wanangu. Sisi tuna meneja, hatuna kocha. Sisi tuna meneja. Lakini kama wao wana shida ya kocha katikati ya mashindano, wasije wakatolewa wakashinda kuingia makundi wakasingizia kocha. Edna Lema apandishwe pale juu aje kushika nafasi. Hata kama itakuwa ndo timu ya kwanza Afrika Mashariki kuongozwa na mwanamke, mbona taifa la Tanzania tunaongozwa na Mama Samia? Kwani kuna shida?
Hakuna shida.
Mimi nachoka kuwaelekeza.
Bana, asante sana.
Asante sana.